Kwa miaka ya hivi karibuni kumeshuhudiwa kuporomoka kwa maadili ya watoto kwa kiwango kikubwa. Hii imepelekea kuibuka kwa maswali mengi juu ya nini chanzo hasa cha tatizo hili. Hivi leo watoto wengi hawaheshimu wazazi wala waliowazidi umri. Wanatumia pombe na madawa, wanaiba, wana kiburi, wavivu na kadhalika. Hakika vipo vitu vinavyochangia katika kuporomoka maadili ya watoto. Karibu hapa Norbypol TV ni kushirikisha vitu 10 vinavyoharibu maadili ya watoto. Mimi naitwa Jay the Pro, tafadhali usisahau kusubscribe. Wazazi kuwa mfano mbaya. Wazazi wa karne hii wengi wanawalaumu watoto kuwa wana maadili mabaya, lakini chanzo cha tatizo hili ni wao wenyewe. Wazazi wamekuwa wakilewa, kutukanana, kupigana au hata kufanya mambo mengine machafu kama vile uzinzi mbele ya watoto. Kwa hakika tabia hizi zinapofanywa mbele ya watoto, nao huziiga na kuzifanya. Wazazi wengi pia wamekuwa wakiwadekeza na kutowasimamia vyema watoto wao na kuwafanya kukua bila malezi bora. Teknolojia. Teknolojia ina manufaa yake, lakini pia ina hasara zake hasa kwenye malezi ya watoto. Hivi leo watoto wanatazama mambo maovu kwenye televisheni na mtandao wa internet na kuyaiga. Jambo hili limepelekea watoto kujifunza tabia chafu kutoka kwenye tamaduni za kimagharibi zilizoporomoka. Marafiki. Inawezekana mtoto amelelewa vizuri nyumbani, lakini akajifunza mambo mabaya kutoka kwa marafiki zake. Jambo hili limesababisha maadili ya watoto kuharibika, kwani watoto wanaotoka katika familia au mazingira yenye kiwango kikubwa cha kuporomoka kwa maadili huwafundisha wengine tabia mbaya. Mazingira mabaya ya kuishi. Sio kila mazingira ya kuishi ni mazuri kwa malezi ya mtoto. Mazingira mengine huwaharibu watoto kisaikolojia na kuwafanya wawe na tabia mbaya. Hebu fikiri, mtoto aliyekaa kwenye mazingira yanayozuiwa au yanayofanyika biashara za madawa ya kulevya au kahaba. Ni wazi kuwa mtoto ataiga tabia chafu kutokana na mazingira haya yanayomzunguka. Maadili duni kwa wanafamilia. Inawezekana wazazi wamekuwa na maadili mema, lakini wanafamilia wengine hawana maadili mema. Hili bado kwa kiasi kikubwa litaharibu maadili ya watoto. Ikumbukwe kuwa mtoto huiga tabia na matendo aliyoyaona kwa wale wanaomzunguka mara kwa mara. Unyanyasaji. Vitendo vya unyanyasaji vimeshamiri sana hivi leo. Watoto huchomwa, hupigwa sana, hubakwa, hulawitiwa na hata kufanyiwa unyanyasaji mwingine. Matendo haya humharibu mtoto kisaikolojia na kumfanya akue akiwa na majeraha ya nafsi na akili ambayo humfanya awe na tabia mbaya. Mara nyingi watoto waliofanyiwa unyanyasaji hutaka kulipa kisasi au kukata tamaa na kuishi maisha ya ovyo. Malezi ya upande mmoja. Malezi ya upande mmoja ni changamoto kubwa leo hii. Hili linatokana na kuwepo kwa watu wengi wanaozaa nje ya ndoa au kuvunjika kwa ndoa nyingi. Kuna umuhimu mkubwa wa mtoto kulelewa na pande zote, yani baba na mama. Watoto wengi waliolelewa na mzazi mmoja huwa na maadili mabaya, hasa kama chanzo cha malezi hayo ni kuvunjika kwa ndoa. Kutokusikilizwa. Watoto nao wana haki ya kusikilizwa. Wazazi wengi wana shughuli nyingi, hasa za kutafuta pesa, hivyo hawana muda wa kukaa kutulia na kuwasikiliza watoto wao. Mtoto asiposikilizwa huwa mkatili na mwenye majeraha mengi ya nafsi na akili. Kutokupata huduma stahiki. Mtoto anahitaji huduma stahiki kama vile chakula, malazi, mavazi, matibabu, elimu, burudani na mengine mengi. Kwa kutokumpa mtoto huduma anazozihitaji, humfanya aathirike kisaikolojia na hata awe na tabia kama vile udokozi na wizi ili apate mahitaji yake. Utamaduni wa kimagharibi. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na mwingiliano mkubwa wa utamaduni. Watu wengi huona tamaduni zao za Kiafrika hazina maana na kutaka kufuata tamaduni za kimagharibi. Lakini hili limesababisha watoto kuwa na maadili mabaya, kwani huiga tabia mbaya za kimagharibi. Watoto hujifunza kudeka, kulilia vitu vya anasa au hata kutaka kuishi kama watoto wa kimagharibi. Kutokana na hili, siku hizi watoto wanataka kwenda disco, kuvaa kimagharibi, kuwa na wapenzi, kutopangiwa kazi na wazazi na mengine mengi. Hivyo basi, kwa hakika kuharibika au kuporomoka kwa maadili ya watoto hivi leo kumechangiwa kwa kiasi kikubwa Na vitu vilivyoelezwa katika video hii. Ikiwa wazazi na walezi wanataka kunusuru vizazi vijavyo, ni vyema kuhakikisha wanakabiliana na vitu nilivyotaja katika video hii ili kulinda maadili ya watoto yasiharibike. Hii ni Norbypol TV, mimi naitwa Jethe Pro. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na share video hii.